Wana HAS_BILLION, moja ya story kubwa zaidi ambazo zilijitokeza back in the days ni kitendo cha watu kuandika jumbe mbalimbali ambazo zilikuwa zinasema QUEENDARLIN alimsema vibaya mrembo Sabra ya kwamba alikuwa hana uwezo wa kuweza kushika ujauzito, na ni moja kati ya story ambazo ziliweza kuenea sana kwenye mitandao ya kijamii, watu wakawa wamezungumza mambo mengi sana kuhusiana na yeye. Sasa leo watu wanasema kimeumana. Mambo yamekuwa ni mengi sana mitandaoni. Sabra ameshare na sisi picha ambayo inamuonesha akiwa na ujauzito. Ameshare na sisi pia picha ambayo inaonyesha kwamba yeye ni sehemu ya watu ambao wana uwezo wa kuzaa. Ameshare na sisi mazingira ambayo yanaonyesha kwamba ulimwengu wa mahusiano kwa upande wake ni ulimwengu ambao upo vizuri, na amefanikiwa kuweza kupata kile ambacho watu walikuwa wanasema asingelikuwa na uwezo wa kuweza kukipata. Ameandika ujumbe ambao unasemeka hivi: asante Mungu wangu, kwani mimi nimeamini faraja kubwa na malipo yasiyomithirika ndani ya neno subra yapo. Tarehe 12 ya mwezi wa 7 2020 ndo ilikuwa mwisho wa huzuni yangu mimi, lakini pia ukumbuke mnamo tarehe 12 ya mwezi wa 6 2020 ndo ilikuwa siku ya masimango kwangu. Yani ilikuwa ndo siku ambayo masimango kwangu yalikuwa ni makubwa. Niliambiwa kwamba sizai na wala sina uwezo wa kubeba ujauzito. Lakini pia akaendelea kusema hashtag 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 I say no one like you Allah, no one is like you Allah. So unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo amethibitisha kwamba kwenye neno subra huwa kuna mambo mengi yanaweza kujitokeza, na wale ambao walisema kwamba hana uwezo wa kuzaa, amethibitisha kwamba uwezo nao and it is possible, na amefanikisha pia hilo. Kazi yangu mimi ni kuendelea kukuweka karibia na kila update ambayo nitakuwa nimeipokea. Kazi yako wewe iwe ni kuhakikisha kwamba hakuna sona ambayo inakupita kwa kubonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia alama ya kikengele, na nakuacha na video pia hii ambayo imebidi niweze kushare na wewe like this way.
Wote hapa. Wote. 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 Mimi nimemaliza. Mimi nimemaliza. Bado. Bado. Kama bado nataka tupige makofi 10, watu wote waone kwamba kimenuka Kahama. Haya, weka mikono miwili juu. Wote, wote mpaka kule nyuma. Tunaenda makofi 10, alafu tunaachia goma linalofuata. Twende. Sura ya pesa, sauti ya
Natafuta sio kitisho, wanateseka na kuchonga midomo, sijali na wafungia vioo. Million, million, the more you hate, the more I make more billion. Wicha niko
Chiliman. Wanaroga upate kidogo, ukipata wanakuwa
ule wanakula kisogo, mwaka huu hatutaki shobo.
Hatucheki lazima tusije
Kima kuna mambo, ukikosa heshima ujue nako zingo, mke nampa pesa we unaleta saukijilengesha nikikamata na
Nimemaliza. Nimemaliza. Haya, sikiza. Bwana, mimi nimemaliza. Tuendelee au tusiendelee?
Ukapandisha Bukoba nakapandisha bodaboda kakichoka kuchuma mboga. Hey! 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 Toki, fire, moto, aya twende tetema. Weka hama tetema. Nimemaliza. Bado mna vibe? Bado mna vibe? Bado mna vibe? Basi, drop that. Wote! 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 Chuchumaa kama vile chuchumaa kwenye choo cha mabuku. Chuchumaa kisha chuchumaa kwenye katoto.
Kamata, okota, shuka mpaka chini tetema, zungusha.
Kina dada mko wapi? Kama ebana, nilisikia sehemu wanasema vibaya sana Kahama. Unajua alikuwa anasemaje? Kahama mabishoto hawezi kushangilia. Serious, serious. Nikasemaje? Hakuna sehemu ana vibe kama Kahama. Nikaambiwa mademu wa Kahama hawashangilii, wana wa Kahama hawashangilii, nikasema wanashangilia. Sasa nataka tuwaonyeshe waliosema Kahama hawezi kushangilia. Uliyevaa kofia vua, ambaye unajisikia sijui baridi, toa shati, peperusha. Wote nataka tuwaonyeshe.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.